Timu kama timu ya Azam FC iko tayari kwa ajili ya mpambano wa kesho dhidi ya Simba. Wachezaji kama wachezaji ni wana morali ya hali ya juu, kwa maana kila mchezaji wa Azam FC ni mchezaji mkubwa na ni yupo katika timu kubwa na ni anatamani kucheza michezo kama hii, hususan michezo mikubwa nayo. Kwa hiyo sisi kama timu tutahakikisha kwa siku ya kesho tutaipambania timu yetu ya Azam FC kupata point tatu. Tunawaheshimu Simba, ni wana benchi la ufundi zuri, ni wana wachezaji wazuri, lakini haimaanishi eti kuwa na vitu hivyo vyote sisi eti tushindwe kuipambania timu yetu katika malengo yetu tuliojiwekea. Tulianza msimu tukiwa na malengo yetu ya kushinda kila mchezo uliokuwa mbele yetu. Ninaamini kwa siku ya kesho inshallah Mwenyezi Mungu akijalia, akituamsha wazima na akimpa mwalimu wetu ufanisi mzuri kama anakuwepo nao, inshallah tunaweza tukapata point tatu katika siku ya kesho. Timu kama timu msimu huu tulikuwepo na plani zetu na malengo yetu, na ukiangalia kwa statistics nzuri katika viwanja vya away tumekuwa tukifanya vizuri sana msimu huu. Kwa hiyo ninaamini tutaingia na morali hiyo ambayo tunaingiaga nao kwenye viwanja vingine. Ninaamini Simba ni timu kama timu zingine tunazochezaga nazo NBC, ni vitu vichache tu vinavyobadilika kulingana na timu zingine tunazochezaga nazo, lakini timu kama timu Azam FC ipo tayari kucheza katika kila uwanja utakaopangiwa kucheza. Kwa hiyo hatuna budi kesho kuingia na mentality nzuri ya kupambana na timu ambayo tunacheza nao away. Simba ndio uwanja waliochagua kukutumia Simu Kirumba, hatuna budi kukabiliana nao, na naamini kwa mentality yetu tutakayoingia nayo ndio itakayoweza kusababisha kutoka na point tatu. Ninaamini mwalimu wetu nini ana kila game nini inakuwaga na plani yake. Kwa hiyo tunaposhinda mchezo huu lazima yeye anakuwa anajua mchezo unaokuja tutachezaje. Kwa hiyo hiyo michezo iliyopita tuliyoshinda sisi tumeshaifunika, tuna mchezo unaokuja. Kwa hiyo inabidi focus yetu yote kwenye huu mchezo, hatuangalii tumetoka katika rekodi gani ya kushinda mechi ngapi, sijui tumeshinda mechi tano, sijui tumeshinda mechi nne. Tunaangalia ni mchezo wa kesho. Tukishinda mchezo wa kesho itatuonyesha tunasimama wapi katika table yetu, kwa maana endapo tutapoteza mchezo wa kesho Simba nini atatupita nina nanili kwa yani kama pointi moja nini atatupita, nini atakaa juu yetu. Kwa hiyo itakuwa ngumu tena hapo kwenye kutafutana katika msimamo. Kwa hiyo inabidi tuchange karata zetu vizuri katika mchezo wa kesho, ili mradi tuweze kupata point tatu, ili mradi tuendelee kuweka gap kati yetu. Tuasili kwa namna moja au nyingine, sisi tupo kwa ajili ya kuchecheza mechi zetu. Azam FC haiangalii mchezo wa mtu mwingine yoyote. Sisi tunaangalia mechi zetu jinsi ya kuzicheza ili kuweza kuipambania timu yetu kupata point tatu. Alafu hayo mambo ya msimamo tunaangalia baadaye. Sasa kwenye malengo yetu tume achieve nini, kama tumefikia malengo yetu au la, lakini tupo kwa ajili ya kupambania point tatu katika kila mchezo.